Lakini inawezekana tusifunge kama mteja na mhudumu watajitambua. Kwa hiyo tumekuja kutoa elimu ndogo sana kwamba haya magonjwa unayoyasikia yapo Dar es Salaam, yapo Italy, yapo Spain. Mbeya napo tuna hatari kwa sababu wageni hao wapo. Lakini hatuwezi kutangaza kila jambo. Na baa yetu kubwa hapa mkoa wa Mbeya ni City Pub, ambayo hii baa inapokea wageni mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali. Jana usiku nilikuwa hapa, nimeona bado hakuna uoga na ugonjwa wa corona. Bado tunachukulia juu juu, na hasa tukishaanza kukolea pombe kichwani. Nimeona niongee na kina dada kwanza na wateja na wahudumu wengine wote. Akina dada, mtu anaweza akaja hapa akakutongoza sasa hivi na ukaondoka naye sasa hivi. Unaweza ukajiridhisha kwamba utatumia kondomu unapokwenda, lakini corona haina kondomu. Naomba unielewe vizuri, corona haina kondomu. Inahitaji uwe makini zaidi. Usikubali kuondoka na kila ni mtu ambalo hulifahamu. Sasa hivi mkoa wetu wa Mbeya, wale wageni wote wanaotoka South Africa, wanaotoka Congo, tumewapiga lock up, wako kwenye karantini. Tumeandaa mahoteli kadhaa, wako hapo. Na wengine jana walikuwa wanakataa cha moto wamekiona kwamba kama unataka kuishi Mbeya, nenda siku 14 kajitenge, alafu uendelee kuishi na wana Mbeya. Kwa hiyo kinyume na hapo, hatutawachekea watu wa aina yoyote. Kwa hiyo naombeni sana hapa kwenye baa, tunawe mikono yetu vizuri, tukumbuke kuwa na sanitizer zinauzwa shilingi 2000 3,000. Unakunywa kabia kako, sanitizer yako iko mfukoni. Umehudumiwa, umeshika chupa, paka sanitizer yako, kunywa kabia kako. Kwa sababu tukisema tufunge hizi baa, tutaua vizazi vingi. Kwa hiyo mnisaidie mimi mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, ili tusifunge, wewe mteja na wewe mhudumu, wote tujitambue. Jamani, mmenielewa vizuri? Mmenielewa jamani? Kwa hiyo kwenye hizi baa kuna wageni wanakuja kila siku, wanatushauri hapa bado. Unakwenda kucheza mziki mpaka mkumbatiane. Kwani mziki hauwezi kuchezwa bila kukumbatiana? Unakwenda kwenye mapenzi mpaka unyonye ulimi wa mwanamke au mwanaume. Kwani mapenzi haiwezekani bila kunyonyana ulimi? Wanasita pamoja. Mtoto ili asichezee wewe, mpe maneno ya kweli. Sina haja ya kuficha. Kuna vitu vingine utasema unafanya mbwembwe za kimapenzi, kumbe unachukua ni corona ili likupe hatari. Wale mnaofuatilia mitandao leo Italy, waliokutwa wamekufa ni zaidi ya 800. Mpaka muda huu waliokwisha kufa Italy peke yake ni zaidi ya 11,000. Na ugonjwa ubovu wake ni kwamba unaathiri mfumo wa mapafu. Wakati wa kusafisha vitu, mtu amekula, unakuta mtu anakwenda na mkono wake anatoa mifupa ya nyama, uko kwenye hatari, utapata virusi vya nini? Vya corona. Chukua kitambaa, lakini pamoja na kitambaa lazima uwe na mfumo wa sabuni ili kuua vijidudu vilivyomo kwenye kitambaa. Sio, mnaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo mjue kabisa kwamba tunapita kwenye wakati mgumu, wakati ambao muda wowote taifa linaweza likaja likaangamia kama tusipochukua hatua. Lakini tumeshauriana, je, tufunge carnival au tuendelee kupeana elimu? Tukasema tuendelee kupeana nini? Elimu. Kwa hiyo mtuwakilishe vizuri. Nyinyi msipokuwa wakali wa hii elimu ya afya pamoja na wewe bwana meneja, maana yake ni kwamba itabidi bado tuje tufanyaje? Sasa tukifunga carnival, tumefunga ada mtoto, tumefunga Matibabu ya mama yako, tumefunga matibabu sio ya nani, kwa sababu unalipwa kila siku hapa. Sijui mnanielewa mpaka hapo? Tumefunga ajira anayeuza kiazi, tumefunga ajira anayeuza mkaa, tumefunga ajira ya mfugaji anayeuza kuku. Sijui mnanielewa? Kwa naombeni sana tusaidiane. Anaingia kwenye hapa, nawa mikono yako vizuri. Na kama kuna meza 4 5 tunaweza kuweka na sanitizer hapo ili angalau kuwa na uhakika zaidi. Vile virusi nasemekana vikikaa kwenye meza hapo vinaweza kuishi kwa muda siku 3. Zamani kwenye mapenzi tulikuwa tunasema na uwezo wa kutembea hata mtu mwenye HIV kwa sababu kuna condom, si ndio? Corona haina condom. Nikwambiaje? Corona haina condom. Hata ungevaa 9 kwenye corona patupu. Wakati mwingine kuna hawa akina dada wetu, akina dada wahudumu, huwa tunaweza tukatoka huku tulikotoka, umeshindwa kutongoza mwanamke pembeni, unakuja kutongozea hapa kwa Mwairubi kwenye baa. Na kwa sababu tumezoea kama utamaduni, utambeba mwanamke hapa na mwanamke utaondoka kwa kupewa 50,000. Sawa, umefaidika. Utakwenda unakokwenda huko, utajiamini kwamba utafanya mapenzi kwa kondomu. Sawa, utafanya mapenzi kwa kondomu. Lakini corona haina kondomu. Vaa unapovaa kondomu, corona haina kondomu. Jamani, mmenielewa ndugu zangu? Mmenielewa vizuri? Kwa hiyo naombeni sana tujizatiti na tupunguze baadhi ya vitu kwa muda huu mfupi ambapo gonjwa hili linapita.